Wanafunzi wa vyuo vikuu vya umma humu nchini waliokongamana karibu na chuo kikuu cha Nairobi wamelalamikia kile wanachosema ni pendekezo la vyuo vikuu kuongeza karo. Wanafunzi hao kutoka vyuo vikuu mbalimbali wanasema hawatakubali nyongeza hiyo na kumtaka waziri wa elimu Amina Mohamed kubadili pendekezo hilo.
Ni baadhi ya wanafunzi wa vyuo vikuu nchini kwenye barabara kuu ya University Way jijini Nairobi. Walikuwa hapa kumwaga ghadhabu zao baada ya taarifa kuwa huenda karo ya vyuo vikuu vya umma ikaongezeka kuanzia Septemba mwaka huu.
Amina Mohamed mnasema
Kauli zao zikimlenga waziri wa elimu Amina Mohamed.
Wale wanafunzi ambao wanakuja katika hizi universities that are public ni wanafunzi ambao wanatoka familia maskini, na ikiwa utaongeza ile karo, basi utakuwa unafanya hawa wanafunzi wakose. Hebu watazame wanafunzi.
Kulingana na mapendekezo hayo, kila mwanafunzi anaingia katika chuo kikuu atalazimika kugharamia masomo yake kwa kulipa shilingi 48,000 kila muhula, kinyume na takriban shilingi 16,000 wanazolipia kwa sasa. Kwa mapana, karibu vyuo vikuu vyote vya umma nchini vimeripotiwa kupitia wakati mgumu kifedha, tukibaini kuwa baadhi ya wafanyakazi na wahadhiri katika vyuo vikuu fulani wamekosa kulipwa mshahara na marupurupu yao, pengine sababu iliyowashinikiza manaibu chansela kutoa pendekezo hilo ambalo sasa limewakera wengi.
We want school fees to be reduced to zero and HELB should be triple so that comrades are getting more than 100,000 in terms of HELB.
Endapo waziri wa elimu Amina Mohamed atavutiwa na pendekezo la kuongeza karo hiyo, basi itawalazimu wanafunzi 90,741 waliopata nafasi katika vyuo vikuu vya umma nchini kulipa zaidi. Katibu mkuu wa muungano wa wahadhiri wa vyuo vikuu nchini Constantine Wesonga aliyezungumza nasi kwa njia ya simu anasema, nikimnukuu, ongezeko la hadi shilingi 48,000 ni la juu mno na manaibu chansela lazima waelezee waliwahusisha nani na walifikia vipi pesa hizo. Serikali aidha lazima iwajibike kuwaarifu wa Kenya kinachoendelea. Wanafunzi hao pia waliendelea kupinga kauli ya wiki jana ya waziri Amina Mohamed ya kuwatafuta wanagenzi ambao wamekosa kulipa mkopo wa HELB. Makori Ongechi, Runinga ya Citizen, Nairobi.